Nashukuru sana. Sisi kwanza kama chama cha ukombozi wa umma, na sababu nikizungumza kwa niaba ya chama ni kwamba tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana kwa hii bajeti ya iliyotangazwa jana na waziri wa fedha, kwa maana kwamba bajeti ina matege kwa kweli.
Hiyo ni kwa upande wa chama.
Na ndio upande wangu huo sasa, ndio upande wenyewe.
Ala.
Huwezi ukanitenganisha kwa sababu ndio tumeshakaa tumesikiliza kwa pamoja, tumejaribu kuwa na mjadala mfupi na ya kwa nini na matege.
Mlikuwa na mjadala pia.
Unajua tulitarajia katika uwanja wa siasa tuone kuna bajeti mahususi, bajeti ambayo ina mwelekeo kweli wa kwenda kutupatia huu mchakato wa katiba mpya.
Kwenye uwanja wa siasa.
Na unajua katiba ni inabeba ndo pila muhimili wa nchi.
Okay.
Kwa hiyo tumeshtuka, tunashangazwa, labda pengine watufafanulie vizuri, lakini hatuoni mwanga wa kuwa na mchakato wa katiba kutokana na bajeti iliyosomwa jana.
Wasilishwa.
Lakini pia katiba bajeti hii na matege kwa sababu kwanza kwa sababu ningependa wananchi tufahamu kwamba leo tarehe 16 Juni tunaadhimisha siku ya watoto wa Afrika, na tukirejelea historia pale Soweto baada ya mauaji ya watoto.
Kwa mtazamo wako. Siku ya mtoto wa Afrika.
Kwa hiyo sisi CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma, kwa kweli tumeumizwa sana na hii bajeti iliyosomwa jana, kutokuwa na fungu la kuwalisha watoto ubwabwa mashuleni.
Okay.
Hakuna hicho kitu.
Yaani wewe unataka ubwabwa pia ulishwe mashuleni.
Watoto wapate chakula mashuleni.
Msosi shuleni muhimu.
Bajeti ya jana haipo hilo fungu.
Ubwabwa hamna bwana.
Tumeshtuka sana na tumeumizwa sana kweli kweli.
Lakini Mr. Eugene.
Yaani mpaka sasa tuna masononeko kwa maana watoto wetu watashinda tena mwaka mzima mpaka mwakani, pengine huwezi jua ndio itapatikana.
Lakini Mr. Eugene, kabla hujaendelea, wakati tunaangalia hayo maeneo ambayo wewe unaona mnayaona ninyi kama hayajakaa vizuri.
No. No.
Hapo umegusa elimu, watoto.
No.
Eneo zuri sana.
No.
Tunaposema watoto ni elimu. Nimeona pia kwenye masuala ya elimu kuna namna ambavyo imefanyika kuhakikisha kwamba ile elimu bila malipo inaongezwa zaidi ngazi kutoka kwenye elimu ya shule ya msingi na sekondari sasa mpaka ufundi stadi. Hii ni si ndio elimu yenyewe pia imeguswa huko?
No.
Si mazuri hayo.
Si mazuri nayo.
Unajua uzuri lazima tutizame kwa upana wake. Sisi tunasema kwamba nyumba ni msingi. Usipomlea vizuri mtoto akapata elimu ya maana huko chini, kwa maana elimu inakwenda na chakula. Mtoto ashibe apate elimu iliyo bora. Akipata elimu iliyo bora huku juu anajijenga vizuri. Sasa tunaruka tunaruka hatua. Huwezi ukawezeka nyumba ambayo haina msingi mzuri na msingi mbovu. Sisi tunachosema bajeti na matege, bajeti ya elimu ni kweli imeongezeka, imekuwa ni kubwa.
Watu
Sisi tulitarajia kwamba katika ukubwa ule, sisi tunashindwa kuelewa hivi ni pesa kidogo tu ya kulisha watoto wao mashuleni, ikiwa inawezekana.
Kwa hiyo wewe kwenye ukubwa issue yako wewe ni kuwepo kwa ubwabwa tu ndio ingekuwa msingi hapo.
Hapo hatuelewi, hatuambiliki, hatusikii kwa sababu hakuna ubwabwa mashuleni.
Sawa.
Naam.
Hebu tuachane na hilo ambalo kwenye elimu bila shaka msikilizaji anaweza akawa anajiuliza. Nimeona kuna masuala mbalimbali kwenye elimu yamefanyika Buda na Mr. Eugene, ingawaje Mr. Eugene kwa upande wako unasema kwamba hujaona issue ya ubwabwa, lakini nimeona kwenye hiyo kuongeza ufundi stadi hapo kuwa bure kwa mikoa mitatu, lakini pia nimeona issue ya mikopo pia. Hili nalo haulioni kuwa ni jema kwa uchache tu ili tuendelee na mengine?
Sisi tunachosema ni kweli kwamba budget imeongezeka.
Mikopo mpaka elimu ya kati.
Mikopo imeongezwa kwa maana hata watu kwenye vyuo vya kati navyo watapata mikopo.
Vyuo vya kati. Vya kati.
Okay, that's well good, lakini ndio hitaji letu kwa sasa kwa sababu uchumi wa uti wa mgongo wa wananchi wetu, uchumi wetu uko kwenye kilimo. Je, bajeti ya kilimo iko ina hali gani ukilinganisha na bajeti ya elimu? Lazima tuangalie vipaumbele vyetu, kwa sababu unasomesha hawa watu, lakini mwisho baada ya kuwasomesha wanarudi kwenye ajira, kwenye uhalisia. Kwa nini tusitenge bajeti kubwa katika uzalishaji, katika kilimo? Kwa sababu ndo tayari watu wanajiajiri kwenye kilimo. Yaani kutafuta Watanzania wengi walipojiajiri ni kwenye kilimo. That's obvious. Bajeti ya kilimo ingekuwa kubwa. Bajeti ya kilimo ingeendana na mahitaji yetu, kwa sababu tuna Watanzania wengi ambao wamejiajiri kwenye kilimo. Na uongo mbaya, kilimo hakiongopi.
Kwa hiyo pamoja na kuongezwa bajeti ile unaona kama haitoshi hivi kidogo ya kilimo.
Uwiano wake ni tofauti kabisa.
Okay.
Tofauti kabisa kwa kweli.
Sawa, hebu tuachane na hilo.
Kwingineko ni wapi hasa ambako bado tuko kwa upande wako tu wa jicho la kiuchambuzi kwenye masuala ya siasa hayo na bajeti?
Naam. Naam.
Kwingineko wapi mpaka mkusema kwamba bado kama muelewi hivi kwenye bajeti hapo?
Budget na matege. Unajua kwa mfano imeongezwa kila mfuko wa saruji utatozwa shilingi 1000.
Sehemu nyingine. Kwenye nyongeza sasa masuala ya kodi.
Kila mfuko wa saruji unakwenda kuathiri Watanzania wengi ambao walikuwa na matarajio ya kujenga. Obvious utaathiri kwa sababu kama unaongeza shilingi 1000 katika mfuko wa saruji, lakini pia umeongeza shilingi 100 ile kwenye upande wa mafuta. Tulikotoka kule mpaka tukapigizana kelele, serikali ikaingilia kati ikatoa shilingi 100, sasa hivi imeongezeka. Unapogusa mafuta unakwenda kuathiri mambo mengi sana.
Okay.
Hata usafirishaji wa saruji kama imeongeza 1000 itapanda bei, lakini pia uzalishaji, mkulima anakwenda kumuongezea gharama, kwa maana hata safirisha tena mazao yake kwa bei ile inayokuwepo.
Okay.
Unless otherwise labda bei ya mafuta duniani ishuke, ndio hii shilingi 100 itakuwa na maumivu kwetu.
Okay.
Lakini what if kama bei ya mafuta duniani ikapanda, itakuwa ni mzigo kwetu, na ikishaingizwa hapo ili kutoka labda tena serikali ingie kutoa ruzuku kwenye mafuta.
Okay, kama ilivyokuwa.
Yes, sisi tungetamani kuona mafuta yangeachwa jamani. Maana mafuta ukigusa mafuta isije ikawa yakabia yale watu wakapiga makelele ikawa tena mpaka kuingilia kati, rais aingilie kati, kwa sababu mafuta ni bidhaa muhimu sana ambayo inakwenda kuathiri uzalishaji, inakwenda kuathiri sekta ya usafiri, inakwenda kuathiri sekta mbalimbali.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hilo ni tege lingine ambalo tumeliona kwenye bajeti hii.
Kwingineko?
Kwinginepo tume kwa wenzangu na mimi wale wakamalia lungu limewafikia, wameng'atwa na hii budget.
Hiyo umeona sawa sawa.
Sio sawa, sio sawa, haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa.
Sasa sawa yako iko wapi wewe?
Kama mimi ngoja niwaeleze, tuelezane.
Eugene. Ndio.
Frankly speaking, hawa watu ambao wanajaribu kutafuta shortcut au relief pengine ya kupata pesa kupitia kamari, mnapo tena watuishia tena lungu. Unajua kumbuka watu wanaliwa, sio kwamba kila wakienda pale wanakuwa wanakula, watu wanaliwa. Sasa serikali yao tena imewaingia tena pale kwamba pamoja utakachokula kile kidogo bado wanachukua tena kingine. Hiyo mimi nadhani is not fair. Hawa watu tungewaacha kwa sababu mchezo wenyewe wa kamari sio mchezo wa kula. Watu wana stress za kuliwa. Lakini serikali pia imewafikia huko huko. Kwa wakamalia kama hawajajua, kwa sababu nadhani sio wengi wanafuatilia mambo ya budget.
Bajeti, yes.
Serikali yao imewafikia kupitia bajeti hii.
Kwa upande wako wewe unavyotazama.
Ndio mtizamo wetu, na si ndio uhalisia.
Sawa, lakini lipi eneo zuri sasa lako wewe?
Naam.
Maana kama kila eneo unahisi kama inawezekana kuwa kama na tege hivi, eneo lako zuri wewe la kibajeti ni lipi? Ile hali tukirudi nataka utuambie hivyo kwa sababu tumalize kabisa eh?
Tumalizie tu hapa.
Sawa. Eneo lako wewe zuri ni lipi ambalo unasema yes? Kwa sababu ukiangalia kuna yapo maeneo kweli ambayo kodi imekwenda directly, lakini yako maeneo ambayo rafiki zangu wa kupanga na nini masuala ya ushuru, namna ambavyo imewapa nafuu. Hebu kwa jicho lako wewe ama kama upande wenu wazee wa ubwabwa mnaona eneo hili sawa?
Sisi kwa sababu budget tumeshaona ina matege na kiwingu, lakini kuna maeneo ambayo ni kwamba serikali imekumbuka shuka kumekucha, sio? Kuna biashara nyingi sana zimeshakufa. Baada sasa hivi wanasema kwamba biashara hazitafungiwa, au sio?
Yes, yani biashara zitafungiwa tena kuanzia Julai mosi.
Hazitafungiwa tena, tutashughulika na yale makosa ya biashara na huyo mwenye biashara.
Na mwenye biashara.
Biashara tena iingizwe kwenye hayo makosa. Sasa
Hili ni eneo ambalo rafiki kwenu sasa.
pengine sisi tungependa kuwasemea wale ambao biashara zao zimefungwa, mnawacompensate vipi? Kwa sababu sasa hivi hii inaamsha hali na confidence ya mtu kufanya biashara yake akijua kwamba haitafungiwa kwa sababu zozote za makosa hayo, na tutadili na huyo mtu. Lakini angalizo, unajua hii imekuwa too general, sawa?
Okay, ya kutokufungia biashara.
Na ukasema kwamba utamshughulikia mwenye biashara, sio? Watu wanafungua kampuni kwa maana liability zote zinaenda kuhamia kwenye kampuni, hazitaenda kumgusa mtu pengine na mali zake. Kwa hiyo pia tuangalie hizo sheria tunakwenda kutengeneza isije ikarudi kwa yale yale, au sio bwana? Tukashindwa kutofautisha kati ya kampuni na mambo binafsi ya mtu. Lakini pia tuelewe hili ni jambo ambalo nadhani kwenye masikio wengi wameona
Liko vizuri.
liko bomba, lakini utekelezaji wa hizo sheria kwenda kutungwa Pia ziangaliwe kwa sababu zinaweza zikaleta tena chaos nyingine kwenda kushughulika na mtu wakati mtu ashafunga kampuni.
Okay.
Kampuni ndio inahusika na wakurugenzi wake na nini, sio? Isije tena kama mimi naenda naanza kusumbuliwa mimi na mali zangu, hiyo inakuwa kitu kingine. Yeah, na labda kitu kingine kizuri mimi na hapa big up kwa kuongeza tozo tozo kwenye shisha.
Yes. Tukimalizia ndio. Yeah.
Mimi yani
Shisha sigara ndio.
Na mambo ya sigara.
sigara tu shisha, unajua of course ndio hiyo area
Ah.
The same.
na hapo sababu ni too luxury.
Yeah.
Kwa hiyo kama unataka kuvuta shisha basi utakutana na bei zako huko.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo wewe yamekuvutia zaidi.
Asante sana. Yes. Pengine cha mwisho.
Cha kumalizia, maana muda wetu ni mdogo sana. Kama ambavyo tulisema maeneo yako mengi.
Yeah.
Tumechagua upande wa kisiasa zaidi kwa leo.
Cha kumalizia ni kwamba tumesikitishwa sana na pengine tupate ufafanuzi wa kutosha. Huu mchakato wa katiba tulitarajia unatengewa bajeti ya maana.
Unaingia. Okay.
Kwa kweli mpaka sasa hivi mioyo yetu yani tuna pressure.
Kama Chauma, chama cha ukombozi wa umma.
Tuna pressure, chama cha ukombozi kina pressure kwa sababu hakuna bajeti ambayo imeeleweka hapo ya kuform mchakato wa katiba. Lakini pia leo kama siku ya watoto Afrika, sawa, siku ya mtoto Afrika, wanafunzi tunasikitika sana kwamba safari hii pia serikali yao imewasahau,
Ubwabwa.
Kwenye ubwabwa.
hawajatenga bajeti ya ubwabwa mashuleni. Na mwisho kabisa
Sawa.
Ndio.
kwenye swala la afya hatujaona relief yoyote bado. Mtanzania anapopata maradhi kwa kweli hatujaona atapata relief yoyote anapokwenda hospitalini, pengine kuna gharama zitakuwa zimepungua. Na haya ndio matatizo makubwa yanayowakumba Watanzania walio wengi.
Okay.
Bajeti hii haijazingatia hiyo.
Okay, sawa. Hiyo ni mtazamo wako. Sasa tuna kampeni yetu, maana amekuwa akitaja sana.
Yes, umezungumzia mtoto wa Afrika.
Wa Afrika.
Sasa kuna jinsi wewe hapo kama Eugene unaweza msaidia mtoto wa Afrika kwa kuchangia pedi ili abaki shuleni.
Naam.
Tumekuwa na kampeni bwana ya kuchangisha fedha hapa ama pedi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo unaweza kutuambia bwana kama utachangia 50, 20, sio mbaya sana.
Sisi kama chama cha ukombozi wa umma, cha kwanza tunataka tuongee hapa na umma utusikie. Tutakuwa wahamasishaji wakubwa kuhakikisha kwamba kampeni hii inafikia malengo yaliyokusudiwa na kupita kabisa.
Kwa hiyo Okay.
Kwa
Ndio.
Okay.
sababu nataka mtoto asome shule akiwa ametulia, la mustarehe, afurahi maisha yake akiwa shuleni.
Ndio. Shuleni.
Kwa hiyo mimi nili nalibeba. Naenda kuzungumza na chama kitakachoamua, kwa sababu naweza kusema pengine padogo, kumbe chama itaka kutoa milioni 5.
Ndio.
Kwa hiyo hili nalibeba, chama kitakapotoa maamuzi, mawasiliano yapo, tutatoa cha kwetu, na tungependa tutakapotoa umma ujue kwamba Chaumma
Sawa. Aha. Sawa. Hamna shida. Yaani mnakuja nazo hapa fresh kabisa.
Hamna shida. Mnakuja nazo Njoni nazo bwana.
Hamna shida.
tutaleta na bonus ya ubwabwa.
Kwa hiyo mnakuja nazo nyinyi. Na ubwabwa juu.
Na ubwabwa juu. Basi bwana, tukirejea tutakwambia jinsi ya kuchangia na wewe pia.
Yes, itakuwa rahisi sana. Ila tukushukuru sana Mr. Eugene kwa kuwa nasi kwa muda huu.
Yes.
Nafurahi sana kuwa hapa, nawatakia kazi njema.
Asante.
Asante sana. Hiyo Drive Ndinga Mpya Town.